Oi, Venus, mambo vipi?
Oi. Ah, safi.
Mambo yanaenda. Siku hizi mwanangu mimi sielewi elewi. Najua sometime bosi siku hizi kwanza anachelewa chelewa hivi, sijui ana mipango gani huko nyumbani.
Kwani mpango gani kuhusu nini?
Mimi simuelewe tu. Kwanza juzi kaja hapa kaniangalia mwanangu, yani ameniangalia ile mpaka mwenyewe nikajistukia. Unaona? Baadaye akaelekea ofisini kule kwenye chumba chake.
Sawa.
Aliporudi tena akaniangalia vile vile, da, yani hata sielewi mwanangu.
Kwani kuna shida gani?
Kiusema ukweli shida bado sijafahamu kwamba kuna shida gani, lakini da, mimi bosi kwa kweli simuelewi.
Au muelewi?
Ndiyo, simuelewi kwa kweli.
Labda mna bifu naye au shida ni nini?
Hamna. Mimi sina bifu naye yoyote kabisa. Tuko vizuri tu na yeye, lakini sijajua labda kuna mipango tu haiko sawa.
Mipango.
Au jamaa yangu wewe unaonaje? Kazi sitafanya vizuri hapa?
Naona kazi inaendelea vizuri.
Sasa eti Richard.
Niambie.
Na wewe si unaona kama bosi haeleweki au wewe hujamuona?
Yaani kwa siku hizi simuelewi kabisa.
Umuelewi na wewe pia?
Yaani bosi simuelewi kabisa siku hizi. Yaani sijajua kwamba ana shida gani.
Da. E bana, potelea mbali litakalokuwa na liwe mwanangu. Maana du, hizi ni kazi kama kazi zingine mwanangu.
Usijali rafiki yangu, yote atapita.
Kinachotakiwa ni kukomaa tu, haya yote ni maisha. Si unajua tena mabosi hao hawaeleweki.
Haya bwana Venus. Haina shida, haya yatapita kama ulivyosema. Vipi Lecho? Unaonaje leo nikitoa lunch?
Sawa tu, nitaangalia kama atapata muda.
Okay, fine. Tutakuwa pamoja kama itawezekana.
Oa.
Hatari, mzigo umeshafika.
Leonard.
Oye.
Ah, vipi jana ile mechi ya Simba ile?
Okay.
Ah, ile mechi ya Simba mwanangu unajua sikuicheki.
Basi nitakupigia baadaye.
Nikia alikuwa Yanga sio Simba.
Ah, poa.
Jana ilikuwa ni Yanga.
Sasa
Ilikuwa Yanga na KMC.
Wewe uangaliage mpira au?
eh.
Ah, kweli.
Sasa una
Wakala goli 6 mwanangu.
Hey, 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 hey.
Yanga au
Mnapigizana kelele tu, hata kazi hamfanyi, eh? Mambo ya Simba na Yanga ndio nini sasa? Sasa hivi saa ngapi? Hata kazi hamfanyi. Kazi hamfanyi kwamba ofisi imekuwa baba yenu sasa, si ndio? Hmm?
Hapana boss. Shikamoo boss.
Sitaki salamu zenu, mmeshanikera, mmeshaniuzi. Sitaki salamu zenu. Okay. Ingia pale ofisini, kalete barua yangu nimesahau.
haya bosi.
Fanya haraka chapu. Ronald.
Naam bosi.
Jana ulikuwepo kazini? Juzi?
Hapana bosi, hata juzi sikuwepo kazini.
Jana ukuwepo, juzi ukuwepo. Kwamba ofisi imekuwa babako, ulikuwa wapi?
Hapana bosi, kwa bahati mbaya nilisahau kukwambia, nilikuwa na matatizo ya kifamilia bosi. Matatizo ya kifamilia hapo nyumbani, mke wangu kwa bahati mbaya alikuwa anaumwa bosi, ndio maana sikurejea kazini juzi na jana.
Na sisi tumezoeana sana kwamba ofisi imeshakuwa kama vile ya babako. Seti?
Hapana bosi, ndo yani matatizo ya kifamilia ndo yaliyoleteleza kuwa vile, ndo maana sikurejea kazini bosi wangu.
Naona sasa tumezoeana. Hata kama ukipata tatizo nyumbani utoi taarifa kwamba ofisi imekuwa ya babako.
Bosi hapo.
Ronald, njoo kwanza hapo kidogo.
Naam bosi.
Kwamba
Naona bosi amekuwa mkali kweli.
Sasa Ronald, nimekuita hapa kwa sababu ya heshima, maana sikutaka nikudhalilishe mbele ya wafanyakazi wenzako. Shika hii barua.
Kwa nini bosi sasa, mbona yani unaniambia nikatulie nyumbani mwezi mzima? Kwa nini usiseme tu kwamba umenifukuza kazi? Sisi ni watu wakubwa bosi, wewe sema ukweli. Sema ukweli bosi wangu.
Nimekwambia ukatulie nyumbani ndani ya mwezi mzima. Na kuanzia kesho nisikuone ofisini kwangu.
Haya wana bosi, lakini sio poa, sisi ni watu wazima, tunaelewa kinachoendelea, unaona bwana? Wewe sema tu kazi hamuna, sio kwamba unanisimamisha mwezi mzima, eh? Sisi ni watu wakubwa, sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Mara unakaa unanitishatisha, mara ofisi ya baba yangu, baba yako, baba yangu, sijui baba yako, baba yako yani uko.